Unajua kama mimi mwenyewe ndio naliona kucha kwa Boban. Nalienda kuangalia mechi. Hapana, sikwenda kuangalia mechi. Nalienda ku office ya Ndama. Ku mambo ingine, tulienda kusumulia mambo ingine, haikuwa hata mambo ya mpira, mambo ingine. Na ndani ya office ya Ndama kuna television. Na pale kule television walikuwa wanaonyesha mechi ya Africa Lions na huyu nani Shikati. Nalikuwa naangalia ile mechi ya Africa Lions aliwina 2. Naona mchezaji mmoja alifanya pass mbili yenye nikamwambia Ndama, angalia mchezaji huyu. Ananikumbusha mtu mmoja, ananikumbusha Ajibu. Akasema wapi? Mimi naambia ule ule na captain ule. Angalia akili ya pasi jinsi anafanya pale. Ile haipawi na mchezaji wowote. Hakuna wachezaji wengi wanaweza kufanya vile. Huyu mchezaji huyu anayo mpira sana. Anacheza timu hii sababu gani? Nikamwambia Ndama, mchezaji huyu bwana, sababu gani hatumtwae? Ndama akacheka akasema coach, huyu anaanza niambia iko hivi. Akasema angalia sasa. Angalia, sikuwa najua hii unaniambia, mimi sikuwa najua. Na huyu ni mchezaji wa mpira. Haiko mchezaji wa kukimbia, mchezaji wa mpira. Anacheza na akili, iko na akili ya mpira. Nadhani mchezaji kama huyu akakuya kwetu anaweza kutumika vizuri, anaweza kutumika namna nyingine na akapandisha tena mpira wake. Kuisha watu wananiambia hapana, ule mchezaji iko hivi, iko hivi, iko hivi, hivi na hivi. Namwambia mtu wowote anabadilikaka. Mtu wowote anabadilikaka. Saa ingine alikuwaka vile. Sasa peut-être hapa wakati haiko tena vile, mna watu wengine wanawaza. Unasikia? Watu wanakutana na watu njiani wananiambia, coach ule mchezaji, iko ni mgumu sana wa nini? Mimi naambia mchezaji mgumu duniani haiko kufatana na mambo unaishi naye na namna unaishi naye ndio anaweza kuwa mgumu au hawezi kuwa mgumu. Mtu wote inaomba kusumulia naye. Nikasema kama mnasema iko mgumu, mimi nampenda na mtaona. Mimi napenda mchezaji huyu. Ndio ile wakasema, kama unapenda mchezaji tutasumulia na nani? Na viongozi wake. Ndio ile historia ya nani ya ule mchezaji ilianza.